Naam, karibuni katika Dira Mtazamaji, mtazamo wake. Matamshi ya hivi punde yake Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome yamezidi kulaaniwa na viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja, wa hivi punde kumshutumu inspekta huyo akiwa ni gavana wa Siaya James Orengo. Orengo anayeshikilia kwamba Koome hafai kwa vyovyote kuwa afisini. Felix Wanjala na taarifa hiyo.
Of the society, going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people are killed by police officers.
Ndiyo matamshi yake mapema wiki hii. Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome aliwapongeza polisi wakati wanakabiliana na waandamanaji wakati wa maandamano ya kuipinga serikali ya Rais William Ruto kutokana na hali ngumu ya maisha miongoni mwa Wakenya. Inspekta alizungumza alipokuwa amezuru chuo cha mafunzo cha polisi Kiganjo, kaunti ya Nyeri.
Continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of.
Licha ya shutuma kutoka kwa viongozi wa upinzani kuhusiana na utendakazi wa polisi, wiki hii inspekta huyo wa polisi amezua mjadala mkubwa nchini. Hii ni baada yake kudai kwamba Azimio walinunua maiti kwenye makavani na kudai ni polisi walisababisha maafa hayo.
Very disappointing to see a statement from Inspector General of Police, Mr. Koome, saying that we hired dead bodies to accuse police of brutality. I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds.
Sasa matamshi yake Inspekta Jenerali wa polisi amechukua mkondo mpya. Hii leo gavana wa Siaya James Orengo amesema inspekta huyo hahitajiki kushikilia ofisi yoyote ya serikali kufuatia matamshi aliyotoa akiwa katika chuo cha mafunzo cha polisi cha Kiganjo.
Duties. They must respect and comply with the Bill of Rights, which includes the right to life.
Muungano wa Azimio pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu umemtaka Koome kujitokeza na kuomba Wakenya msamaha, huku mazungumzo baina ya serikali na upinzani yakitarajiwa kuanza Jumanne wiki ijayo.
So, I was very amazed. My father was a policeman. I know how policemen do their work. I meet policemen in court. They are very good policemen we have in the country. But to have a policeman talk that language.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.